ونعوذ بالله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tukiendelea na darsa yetu ya leo, leo mwezi ngapi? Mwezi 20. Niseme kitu kidogo. Leo mwezi 20, maana ni siku ya 20. Usiku wa leo tunaanza 21. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa siku ya leo anahama nyumbani. Ilikuwa anahama nyumbani akihamia msikitini. Utaratibu huo upo mwaka huu msalini tunaanza. Kwa nakumbusha jambo hilo. Ushatangaza kumbe. Tuongezeni kasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeona nianze hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumzia kuhusiana na Lailatul Qadri, masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wakamuuliza tutaipataje? Akawaambia taharruha fi witril awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika zile witri za kumi la mwisho, katika witri za kumi la. Haya maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo witri inaanzia leo usiku. Inawezekana leo usiku, usiku huu wa leo ndio Lailatul Qadr. Watu wengi wanangojea ule usiku wa kuamkia na 27. Usiku wa kuamkia mosi 21 pia ni witri. Kwa hiyo 21, 23, 25, 27, 29. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuona isiwe tabu, yeye akalikusanya kumi lote. Alikuwa akifika kipindi hiki, riwaya zote zinasema alikuwa yashuddu nini? Yashuddu mizarahu, yashuddu yani anajifunga mkaja au mkwiji. Maana yake ilikuwa habari za nyumbani zile tena, umeona, akiwaama wake zake na akiwaamsha na wao. Jamani, Lailatul Qadri ishaingia, qiyamul lail, na sisi tunahitaji zaidi Lailatul Qadri kuliko waliotangulia, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikukumbushe usiiache fursa hii kwa kuona tu umezoea mwaka jana Ramadhani uliipata, mwaka juzi Ramadhani ukaipata, mwaka wa majuzi Ramadhani ukaipata, ukaona basi na mwakani nitafanyaje? Hayo yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi mimi nimekuja hapa sasa hivi natokea makaburini, makaburi ya Mwinyi Mkuu, natoka kuzika, ndio nimekuja hapa. Nimetoka darasani nikaenda kuzika, nikaja hapa. Na wengi hapa naona tulikuwa nao, ndugu yangu Taufiki yule pale tulikuwa wote, Hamis Changwaru namuona tulikuwa wote, tunatoka kuzika mmoja katika dada zetu Ramadhani hii, yeye hakumaliza, tunatoka kumzika. Sasa masala ya kuchukulia mazoea sio mazuri. Leo kwa lugha nzuri tunaongea, basi hata kama huji msikitini, hata kama huji kukesha, wewe kuanzia leo mpaka utakapotoka mwezi, na baada ya kutoka mwezi vile vile, ile siku usiku uliotoka mwezi pia kuna kheri zake zaidi.
Mpaka utakapotoka mwezi na baada ya kutoka
Watu wengi ukishatoka mwezi basi tena, kumbe ule siku wa kutoka mwezi, usiku wa kwanza
mwezi basi tena, kumbe ule siku wa kutoka mwezi, usiku wa mwezi basi tena, kumbe
ndio ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, mwezi umetokea leo, usiku ule una
ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, mwezi umetokea leo, Msalie Mtume Muhammad.
habari nao. Na usiku ambapo mwezi unatoka wa kutoka kwenye Ramadhani tunakwenda mfungo mosi.
Na usiku ambao
Basi nichukue nafasi hii kukukumbusha ndugu yangu, kabla darasa yetu ya leo fupi sana, tupate faida sote. Kuanzia leo anza kuchangamka, itafute Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu huwateremsha malaika wote akiwemo na Jibril alayhi salam, naye pia huja ulimwenguni kushuhudia watu wa kheri. Wasiojua mambo wamesema nyota ya jaa. Hakuna nyota ya jaa, hakuna nyota ya jaha, hakuna kitu kinachoitwa nyota ya jaha, hakuna. Na wewe kutoka hapa kawaambie watu hivyo, Kuna usiku wa cheo, na usiku huu ni usiku ambao Mwenyezi Mungu anautaja katika Qur'ani, ndio usiku iliyoteremka hii Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Qur'ani ina miteremko miwili. Mteremko wa kwanza ndio umepatikana katika usiku gani? Wa cheo, kutoka Lauhul Mahfuz ila Baitil Maamuri. Msahafu wote umetoka katika ubao wenye kuhifadhika, ubao ambao yameandikwa mengi ya Mungu huko, na Qur'ani ilikuwa kule. Katika usiku huu wa cheo huu ndio Qur'ani ikatoka huko ikaja mpaka wingu wa saba. Kuna nyumba inaitwa Baitul Maamuri, kama unavyoiona Al-Kaaba huku duniani, na kule juu ipo hiyo nyumba. Kwa hiyo ikakaa pale Qur'ani, ikawa imekuja duniani kwa muda wa miaka 23 kwa mujibu wa matukio. Kwa hiyo Qur'ani ina miteremko mingapi? Miwili. Mteremko wa kwanza min lauhil mahfudhi ila baitil maamuri, huo mteremko wa kwanza ambao ndio huo unaotajwa katika Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatil qadri, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo yote. Kisha ikatoka pale kidogo kidogo, mteremko wa pili huo, kwa muda wa miaka 23 kuja huku ulimwenguni. Kwa nini ilikuja pale kuja huku kidogo kidogo? Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linuthabbita bihi fuadaka, ili tukithibitishe kifua chako kuipokea na kuimeza na kuweza kuitumia. Sababu watu walisema Kwa nini Qur'ani isingeshuka mteremko mmoja tu, inashuka kidogo kidogo, munajjaman? Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, tunaiteremsha hivyo hivyo kidogo kidogo, linuthabbita bihi fuadaka, ili tukithibitishe kifua chako. Ule mteremko wangapi ule? Wa pili. Kwa hiyo inna anzalnahu fi lailatul qadr, kisha Mungu akauliza wama adraka ma lailatul qadri, ni kipi kilichokujuza wewe ni ipi hiyo lailatul qadri, huo usiku wa cheo? Kisha akajibu mwenyewe swali la hapa ndo katika yale maswali tulisema jana, eh? Sio maswali ambayo yanataka majibu, ni maswali ya kutaka kubwiza jambo. Hapa manake ni kubwiza jambo kwamba unamjua Pawa Mabula, unamjua ile, manake bonge la jitu, ndo maana yake, ndo hii hapa eh? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Sasa wanatofautiana miezi 1000 kwa hesabu ya duniani au miezi 1000 kwa hesabu ya akhera, yote makubwa. Hesabu ya duniani miezi 1000 ni zaidi ya miaka 83 na kidogo, eh? Ndio miezi 1000 ya kidunia, kwamba mwezi mmoja una siku 30 ni miaka 83 na miezi fulani, eh? Hiyo ndio miezi 1000. Sasa Mwenyezi Mungu anasema huu usiku mmoja wa cheo ni zaidi ya hiyo miezi 1000, yani zaidi ya miaka 83 na kidogo. Lakini kuna hesabu nyingine, inna yauma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hiyo hesabu nyingine, hakika siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni kama miaka 1000 katika hizi hesabu zenu za kidunia. Mwenyezi Mungu akisema siku moja, siku moja ni sawa sawa na miaka ka alfi sana, kama miaka 1000, ndio masaa 24 ya huko. Kwa maana hiyo sisi tunaishi, hakuna hata mtu aliopata nusu siku. Nusu siku kwa hesabu ya huko ni miaka 500. Nani kaishi miaka 500? Kwa hiyo kumbe sisi tuna dakika tu. Mashauzi yote haya tunayokuwepo nayo hapa duniani ni mashauzi tu. Tunaibia watu, tunadhulumu watu, tunatukana watu. Kwa hiyo dakika sijui sekunde tu. Je, tungepewa nusu siku kingi, si ndio tungekuwa tena eh? Sasa wanachuoni wanatofauti hii Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwa idadi ya miaka hii yetu ya masaa 24 sawa sawa na dakika 1440 au miaka miezi 1000 kwa idadi ile ya siku kwa miaka 1000. Aya, mswalini Mtume Muhammad. Itakavyokuwa sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Ni mie na wewe tu, uzoba wetu tukaacha mambo baki, sharti tujiite mazoba hapo. Tuchangamke eh? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu alafu anaieleza ile siku yenyewe. Sasa tanazzalul malaikatu waruhu fiha, tanazzalul malaika biidhni rabbihim min kulli amrin. Usiku huo malaika wanateremka, tanazzalu ai tatanazzalu, makundi kwa makundi. Unaanza tu ule usiku, unaanza tu malaika wanabubujika ulimwenguni popote utakapokuwa.
Ukiwa Magomeni, ukiwa Kariakoo, ukiwa Amerika, ukiwa kwenu Kisiju, ukiwa Kondoa, yani dunia yote siku ile inakuwa na ugeni wa malaika, na malaika wenyewe humo wote wapo na Jibril. Sasa hapo ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkubwa, kwa wale wanaopenda kupiga hesabu za kibinadamu kwa Mungu, sasa malaika atateremkia Dar es Salaam au Burundi au si, mnanielewa swali langu? Huyu Jibril malaki ndo mgeni rasmi, anateremkia wapi? Kiwanja gani atateremka? Wacha we kutumia akili yako kujua mambo ya Mungu, we elewa tu, twende. Umeelewa? Eti unakaa sasa unajadili kutaka kumjua. We msikilize shekhe, tia katika akili yako ya kibinadamu, twenzetu. Malaika anashuka, wote wanashuka na Jibril. Sasa Jibril anashukia Maka au huku au wapi au unaambiwa yuko duniani kote, anakujaje? Hapo ndio kitaka kumjua Mungu mkubwa. Kondoa pia yupo, sawa. Kijichi yupo, Batkha yupo. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Malaika yule Jibril, yani anashuka na mote humo anakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba siku moja amuone Jibril katika umbile lake la kawaida, akaambia uwezi kunitizama Muhammad, uwezi. Aya inasemaje? Sheikh Ramadhani alivyoshuka Jibrili akamwambia Muhammad, sasa nione hivyo nilivyo katika ufuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka, alianguka, alipomoka alivyomuona katika lile umbile lake la asili. Ni kiumbe tu wa Mungu huyo, sio Mungu, kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika Jibrili kubwa sana, macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalishindwa kumtizama, akapiga mwereka, kama alivyoshindwa Nabii Allah Musa alayhi salam kwa tajalliyati ya Mwenyezi Mungu. Mmoja Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, leo nataka nikuone. Alikuwa Musa yule. Akamwambia uamini saa ili nipate kutulizana tu, najua upo, lakini basi hata kidogo. Kila siku tunaongea nasikia sauti tu, nikuone. Akamwambia huwezi wewe kuniona, lakini ukitaka kuniona ujue nilivyo, kwamba wewe huwezi kuniona, macho yako litizame ili jabali. Fa in istaqarra makanahu fasawfa likitulia ili utaniona, likitulia. Mwenyezi Mungu hakuja katika lile jabali wala hakulikanyaga kama wanavyosema wenye kusema. Falamma tajalla, falamma tajalla, alivyolijalalikia. Unajua jalali eh? Alivyolionyesha ukubwa wake Mwenyezi Mungu lile jabali. Hapa labda niwaambie tajalli kwa akili yetu ya kawaida, wote sie tulikuwa tunasoma zamani wasiosoma wachache tu. Tulikuwa tuko madarasani, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la 10. Inatokea wakati baina ya kipindi na kipindi walimu wanakuwa hawaji, watoto huwa tunaongea na kufanya fujo sana, ndivyo sivyo? Kila mmoja akasema lake, ikawa zogo lake si la kawaida eh? Uwe. Kisha anatokea mtoto mmoja tu anasema mwalimu huyo. Kuna kuwaje pale? Yaani hatujamuona mwalimu lakini tunamtaja. Na kama kuna mwalimu mmoja mkali sana tukamtaja yule, na majina ya walimu siku zote yanakuwa maovu ovu tu, Mwakatobe. Sasa kile kimya kinachopita sisi tulimuona mwalimu pale isipokuwa tulipata tajaliyati za yule namna alivyo, wote tukafanyaje?
Ile ndio tajalli. Msalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Na ndipo utakapowasikia watu, lakini lazima uwe na akili ya kupokea haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria sehemu zetu. Anaweza kutokea mjinga. Mitume hao wako wangapi? Magomeni awepo, Unguja awepo, China awepo. Wewe hujui haya. Pale inakuja tajalli. Ndio maana yule mwenye barazanji kule mwisho alisemaje? Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli min alhaqiqati alkulliya. Ukae na sisi tukusomeshe, usitokee tu ukapinga pinga wakati hujakaa na sisi tukakusomesha, unafeli, unafeli. Kabla hujapinga someshwa na wenyewe. Umeona tajalli hii na ile kule, tumia hii. Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin, awwali. Jaafar al-Barzanji anamwambia Mungu mswalie na umrehemu yule ambaye ni wa mwanzo kupokea awwal qabil litajalli min alhaqiqati alkulliya. Sasa ukae na mimi nikufundishe tajalli haqiqati alkulliya mambo gani? Acha ujeuri na ubishani usiokuwa na maana, darasani hujaenda.
Nyie huko mswaliani Mtume.
Ndio ile pale, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mmenielewa? Mwenyezi Mungu alivyolijalalikia lile jabali, ja'alahu dakka, akalijalia pasu pasu, likapasuka. Hakuja Mungu pale, hakuja. Kama hapa tukisema mtume anakuja, maana yake haji ya tajalli kwetu sisi, kama tunahudhurisha utukufu na ukubwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tunasimama sisi, ya nabii salamu alaika, ndio maana yake,
Nyie huko mswaliani Mtume.
ndio maana yake tunakabilisha tu. Nyie si mnasimamia bendera nyie, sio nyie mnasimamia bendera nyie. Inapiga filimbi bendera tu. Ndio nini sasa? Kwa hiyo mnasimamia bendera kwani pale kuna tajalliyati ya daula, dola, sheria zenu mlizojiwekea, kanuni zenu ndio mnazosimamia pale kwa ishara ya nini? Salim Mtume Muhammad Mheshimiwa ndio hii hapa. Lakini lazima ukubali kukaa chini, ufunge miguu hivi, kisha utie nia kwa ajili ya Allah. Iqra bismi, sio unajisomea somea tu, ndio utachukua vitabu unatupa tupa barazanji, hujui kitu, una adabu. Hatukutaka kuyasema haya sisi, tuna maneno yetu yenyewe, tunakutizama tu, unazama. Tuache, tuache, sawa sawa, eh? Jibril anashuka. Jibril anafanyaje? Anashukaje? Tajalli. Ya salam, tumeelewana eh? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha nini? Biidhni rabbihim. Utapinga hiyo? Biidhni wa idhni ya Allah. Huyo Mungu mkubwa huyo ana uwezo wa kumteremsha Jibril na malaika wake ulimwengu mzima. Tunazungumzia masala ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeelewa eh? Sio ya kibinadamu. Salamun hiya hatta matlal, ni amani tupu usiku huo. Salamun hiya, ni amani tupu usiku huo, hata matla'il fajr, mpaka chimbuko la alfajiri. Ilikuwa ije matli'i, lakini imekuja matla'i. Leo sikwambii kwa nini. Salamun hiya hatta matla'i alfajiri, mpaka machimbuko ya alfajiri ni amani tupu. Sasa Mtume anasema itafuteni hiyo katika witri al-awakhir, eh? Inawezekana usiku huu, ndio maana nimesema maneno mengi ili leo usiku tuamke, tuwe macho, tufanye nyiradi zetu, tumuombe Mungu msamaha, tufanye kila kitu ili Mwenyezi Mungu atutie katika kheri ya usiku kama huu. Tusemeni insha Allah.
Tutakuja kwa wingi msikitini Na pia tusiwe wachoyo na wenzetu tupate kuwaambia. Tusome aya moja tu, moja sijui mbili. Leo tutasoma ni'amillahi ala Dauda alayhi salam, neema za Mwenyezi Mungu kwa Daudi. Daudi alayhi, huyo Daudi sio Daudi huyo tipitipi, sawa Daudi. Na Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad atayna Dauda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Kuna sauti inaitwa nawa. Nawa ni mchanganyiko wa rasti na sika, ndio hii nilitumia hapa. Msalim Mtume Muhammad. Sawa Ramadhani. Unaweza kusema sika, unaweza kusema rasti. Sika au rasti, ile inaitwa nawa. Mungu awarehemu wazee wetu bwana, wakina mzee Alhaji na wengine wanakula visheti vyao huko saizi. Sio umetuacha hivi bwana. Walaqad ataina Dauda minna fadla, na kwa hakika tulimpa Daudi kutoka kwetu fadhila kubwa sana. Ya jibalu, tukayaambia majabali, enyi majabali, awibi maahu, itikieni pamoja naye, wataira, na ndege. Wa alanna lahu alhadida, na tukamlainishia yeye chuma, tukamwambia animal sabighatin, tengeneza nguo za chuma pana pana, waqaddir fi sardi, na upime vizuri katika kulinganisha. Waqaddir, na pima vizuri kabisa, fi sardi, katika kulinganisha, lisiwe guo kubwa au linabana. Wa'malu salihan, na fanyeni mema. Hapa dhamiri inarudi kwa Daudi na watu wake. Wa'malu saliha, na fanyeni mema. Inni bima ta'maluna basirun, hakika mimi kwa yote mnayoyafanya ni mjuzi nayo. Aya hiyo hiyo leo tutamaliza, sababu tuondoke na mengi. Hapa tutasoma Mungu namna alivyomneemesha Daudi alayhi salam. Daudi ni mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Mitume ya Allah. Mmoja anaitwa nani? Daudi. Kesho tutakuja na silsila yake ya uzao inshallah. Semeni inshallah. Leo tumechukua maneno mengi sana kuzungumzia Lailatul Qadr kwa sababu ndio hadithu saa. Sawa sawa Daudi huyu ni mmoja katika mitume ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia namna alivyomneemesha. Kwa mnasaba gani? Jana tumesoma inna fi dhalika la ayatan, ndio likulli abidin munib, kwamba hapa ndo tunapopata mnasaba. Hakika kuna katika hayo yale tulosoma jana mazingatio makubwa na dalili nyingi kwa kila mja mwelekevu. Ndio jana tulimaliza pale. Sasa Mwenyezi Mungu anaonyesha Namna anavyowaneemesha waja wake welekevu. Mungu atujalie katika hao. Ndio maana yake. Kwa anaunganisha yale kwamba Mwenyezi Mungu yeye ana mambo mengi, ana fadhila nyingi, kama vile alivyomfadhilisha Daud alayhi salam. Daud alimpa fadhila kubwa, ndio walaqad ataina Dauda minna fadla, tulimpa Daudi fadhili zetu. Daudi alipewa fadhila. Wenyewe wanakwambia fadhili kama nini? Alikuwa mtume. Unaonaje kuwa mtume? Unaamka ghafla pa we mtume wa Mungu kwa watu. Jambo kubwa sana. Kuwa imamu tu shavu kwamba fulani jamaa leo ndo imamu wetu Kichangani. Shavu sio shavu. Na ukitaka kujua shavu, angalia watu wanavyokereketwa. Ule mkereketo ule ni dalili kwamba hii nini? Lile shavu lile. Kuwa imamu. Lazima awe mmoja imamu. Mihrabu yenyewe moja hii. Sasa wataka maimamu wangapi hapa? Lazima tumchague mmoja we. Msione kapata shavu Sawa sawa. Ndio hivyo tena, Mungu anajalia huyu imamu, huyu nani, huyu nani. Mipango ya Mungu tu hii jamaa. Sawa? Haya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u. Mungu anaumba atakacho na anachagua. Mungu anaumba atakavyo, alafu anachagua huyu awe nani, huyu awe nani. Ni mipango ya nani? Sasa watu wote tukiwa maimamu, madaktari watakuwa wapi? Lazima wapatikane hao madaktari, hao maimamu, hawa wabunge, ndani ya mabunge watoke mawaziri, huyu raisi. Wengine tu Mungu anamchagua mwenyewe mzee wa baraza mahakamani, naye ana mbwembwe huyo. Wale wazee wa baraza, maana inafika wakati mahakama inasimama kwa ajili ya mzee wa baraza tu, kwa kulala wale. Umeelewa? Ndio Mungu kishamwandikia mwenye mzee baraza, anatoka nyumbani anaenda barazani kwake mwenye mahakamani. Mipango ya nani? Ya Allah. Usikasirike bwana. Mwenyezi Mungu amejalia hayo mipango ya Mungu. Haya. Sasa Daud miongoni mwa fadhila zake ni mtume, lakini pia alikuwa ni mfalume. Ni mtume nani? Mfalme. Mangapi hayo? Lakini kama kawaida ya wafalme, alikuwa na jeshi kubwa sana Daudi. Jeshi lake sio la kawaida, kubwa, ambalo likaja kurithiwa na mwanawe Suleiman. Ndani ya jeshi la Daudi kulikuwa na kila aina ya askari, binadamu, wanyama, majini, umeelewa? Upepo, vyamaki. Yaani alikuwa na jeshi kwa maana ya jeshi. Umkimbi neema kubwa hiyo, fadhila kubwa. Lakini pia alipewa kitabu cha Zaburi, sawa eh? Wengine wanakwambia na alipewa sauti nzuri. Alikuwa ana sauti nzuri kweli kweli, hajatokea hapo mtu mwenye sauti nzuri hiyo, labda Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Sauti nzuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita kwake alimsikia Abu Musa al-Ash'ari, mmoja katika sahaba zake, usiku akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadoria usiku akitembea mwenyewe kukagua viunga vyake. Hakuwa mtume lala hoi, ilikuwa apite asikilize kuna nini mitaani. Ndio kiongozi, ndio khadimun nas sayyidun nasi khadimuhum, sayyidun nasi khadimuhum. Bwana katika watu ni yule mtumishi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtumishi, akitoka akitembea tembea huko akijua kuna nini, na alikuwa anapenda kuulizia kama fulani, mbona simuoni? Alikuwa anaumwa, mbona mjanambia? Twendeni tukamuone.
Kumbuka siku ile kuna kibibi kimoja msikitini kilikuwa kifagia fagia, kikafa. Kilivyokufa kile kibibi, Mungu akiridhie, wakakizika maswahaba bila kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanajua kwamba Mtume hakuwa anajua habari za uwepo wake, kumbe anajua vizuri, kila aliongea msikitini anamjua. Umesikia imamu? Wajue wote hapa. Mimi mwenzio nakuacha kidogo kidogo kazi. Uwajue, na wakikujia na shida zao, hata kama una waambie sina, kwa lugha nzuri, sio ah. Maana moja katika neema ya imamu, wewe kuamka na njaa alafu ukapokea waliokuwa na njaa 10 wote uwalishe wewe. Moja katika neema ya imamu duniani. Semeni alhamdulillah. Yaani unaamka huna kitu, alafu unakuja msikitini unakutana na swafu 6 zote hazina kitu, zinakulenga imamu mlangoni. Kama huna hikma huji tena msikitini kesho. Lakini neema za Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita zake siku hiyo akasikia nyumba moja ya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa sahabiyun jalil radhiyallahu anhu, akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akisikiliza kisomo cha mtu yule, namna kilivyokuwa kitamu, kitamu hukman, kitamu sautan. Lazima Qur'ani nayo tujitahidi tuisome kwa sauti nzuri. Usisikie neno hili ukakata tamaa eti kwa sababu huna sauti nzuri, lakini Qur'ani yenyewe inafanya kazi sauti ikawa nzuri. Miongoni mwa watu waliozaliwa na sauti mbaya mmoja wapo mimi, lakini mzee wangu aliniambia soma soma Qur'ani, sauti itakuwa nzuri. Zayinu aswatakum bilQur'an, zifanyeni nzuri sauti zenu kwa Qur'ani. Kumbe wakati mwingine Qur'ani ni dawa ya kufanya sauti ikawa nini? Nzuri. Soma sana Qur'ani, tena kwa sauti, usisome ile timka. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inakwenda hiyo, mwisho unaitengeneza hiyo, mara unatimka, unajisikia umeanguka na swaba. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'a. Yenyewe inakuja. Mara unatimka unajikuta uko katika ijazi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaona tofauti hiyo? Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Hiyo ndio ilikuwa ikisomwa sana na wazee wetu humu. Si zamani humu ukiingia msikitini imamu lazima akutandike na ijazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamjasikia ile? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndio ilikuwa sauti ya Dar es Salaam. Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Allah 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 Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Hapa anainuka. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Nyinyi mnaitikiaje? Ijazi hiyo. Allah, Mungu atujalie kila la kheri. Hichi kitabu kina miujiza hiki. Basi mwenyewe hata kama ulikuwa uswali ukisikia ile atandiko alfajiri unakoga kile kitu kikubwa unakuja kuswali. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Abu Musa al-Ash'ari anasoma sauti nzuri sana. Asubuhi akamwambia, laqad samitu qira'ataka al-bariha, wallahi nimeikisikia kisomo chako jana. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud.
Sallallahu Mtume Muhammad.
Maneno ya Mtume hayo.
Umepewa zumari katika zumari za watu wa Daudi wewe. Wallahi nimesikia, sikuendelea na safari yangu. Abu Musa akujiangusha akasema, wallahi ningejua kama uko nje ungenitambua, la habartuhu tahbira. Sipo hadithi hiyo sahihi eh? Ambaye ningeichonga zaidi sauti, lakini ndio sikusikia kama upo. Maana yake ni sasa sikujua kama upo. Kumbe wakati mwingine soma sauti, soma vizuri Qur'ani watu wakusikie. Asema hakumkataza kama usifanye hivyo eh. Kikaambia wallahi lau ningejua kama upo la habartuhu tahbira, ningeichonga vizuri kuliko vile, lakini nilikuwa najisomea mwenyewe uradi wangu tu. Sasa miongoni mwa neema alizopewa Daudi alayhi salam ni nini? Sauti nzuri. Sauti nzuri pia ni neema, kwa sababu sauti mbaya ni nakma, kama tulivyosema mwanzo wa darasa yetu. Kuna sauti ukiisikia ni dawa, na kuna sauti ukisikia unakufa. Ndio maana kuna watu waliuliwa kwa sauti, ukelele tu. Mungu kamtuma Jibril, piga kelele, akapiga kelele moja, sauti mbaya, wakafa watu wote. Lakini maana yake nini? Kuna sauti nini? Ni dawa. Mmoja katika watu wanatibiwa tibiwa na sauti nzuri. Mie mtu nikimsikia na sauti nzuri basi ananisaidia sana. Tumeelewa na? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa akipenda kusikiza Qur'ani na apenda akisikia sauti nzuri. Sawa? Haya, hizo ni baadhi ya neema alizopewa nani? Ndio Mungu anasema walaqad ataina Dauda minna fadla, hakika tumempa Daudi fadl. Tumetaja utume, ufalme, majeshi, kitabu, sauti nzuri na mengineyo eh? Sawa sawa. Sasa ngoja niwachomolee Mtume sallallahu alaihi wasallam muone hapo. Mtume, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa kana fadlullahi alayka adhima. Yule walaqad ataina Dauda minna fadla, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana fadlullahi alayka adhima. Sijui mmeelewa nini hapo. Wa kana fadlullahi alayka, na kwamba zimekuwa fadhili za Mwenyezi Mungu kwako wewe adhiman, ni kubwa. Yeye alipewa vikubwa zaidi kuliko vya Daudi alayhi salam. Basi tumswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sipende kumdogesha dogesha, mwenyewe kamkubwiza kubwiza, basi na sisi tuendelee kumkubwiza hivyo hivyo. Mmeelewa eh? Tukayaambia majabali, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, enyi majabali itikieni pamoja naye na ndege. Yani vile alivyokuwa Daudi alayhi salam akisoma ile Zaburi, na Zaburi kwa ni kitabu kina tasbihi na nyiradi ndani. Zaburi, kitabu hiki hakikuja na hukumu, kilikuja na nyiradi na tasbihati. Sasa wakati akizisoma zile nyiradi na tasbihi, ilikuwa akisoma na majabali na ndege na kila kilichomo duniani nacho kinasoma. Mfano wewe usome Qur'ani hapo, hiyo nguzo uliyoitegemea nayo isikie inaitikia. Hii ni neema aliyopewa nani? Daud alayhi salam. Sawa sawa. Wa alanna lahu alhadida, na tukamlainishia chuma. Chuma kwa Daudi kwa laini kama unavyoiona wewe mshumaa, kama tope. Ilikuwa hana haja ya chuma, nyundo, sijui, hakutaka chochote. Yani mikono yake ilitosha kukiswarifu chuma atakavyo yeye. Akitaka kutengeza chochote kupitia chuma, mikono yake ilikimtosha. Miongoni mwa kazi ndio hii hapa, tukamwambia animal sabighatin, tengeneza nguo za chuma. Yeye ndo mtu wa kwanza kutengeneza vazi la chuma duniani, inaitwa dir'i, kikoti kile cha vita au. Mtu wa kwanza kutengeneza nguo ni Daudi alayhi salam, sababu alikuwa ni mtu wa mapigano na mapambano katika majeshi. Yeye alivaa vazi la chuma ambao siku hizi mnaita bullet proof. Yeye alitengeneza mwenyewe kwa mikono, tena kwa namna nzuri zaidi, kama anavyomwambia Mungu kwa amri yake, waqaddir, na upime, fisardi, na pima vizuri katika Kukutanisha, yani lipatikane guo zuri lisilomchusha mvaaji kwa saizi yake, ndo waqaddir fi sardi. Sawa sawa. Yani pima vizuri kabisa katika kulinganisha mkono mkono, manake nguo ya chuma jamani, hiyo sio ya kitambaa. Lazima akili irudi huko. Nguo ya basi lisionekane lichuma, mkato mzuri kabisa, tengeneza vizuri. Alayhi salam. Alafu akawaambia wote wa'malu salihan, nafanyeni mema, inni bima ta'maluna basir, hakika mimi kwa yote mnaoyafanya ni mjuzi mno. Mwenyezi Mungu atujalie katika kuyafahamu haya. Na tujue kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu alimfanyia haya Daud, basi na sisi anaweza kutufanyia makubwa zaidi ya haya. Ni muhimu tu sisi tuwe abidun munib. Sawa sawa. Ukiwa mja wa Mungu mwelekevu, Mwenyezi Mungu anakufanyia mambo makubwa saa ingine kupita haya kwa sababu ya nafasi yako. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shunun wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an waghfir anta akram. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa min al-haida بالكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صاحب المصابيح الغرى عالم السر وأخفى مستجيب دعاء. ربي ربي فهمنا علوما برسول الله وحلل عنا المشكلة.
Alhamdulillah. Inshallah, kama tulivyosema, mkesha ni kama.